Katibu tawala mkoa wa Arusha Richard Kwitega amewataka vijana na wanawake nchini kuwa wabunifu katika kuzalisha bidhaa zenye ubora zinazokidhi soko la ndani na nje pamoja na kutumia fursa ya soko la nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwitega ametoa rai hiyo wakati akifungua kongamano la ujasiriamali lililohusisha vijana na wanawake lililoandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya The Foundation for Civil Society. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na taarifa kamili.
Ni vijana na wanawake wa jiji la Arusha ambao wamejitokeza katika kongamano la ujasiriamali lililoandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya The Foundation for Civil Society, lengo likiwa ni kuwapatia mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto za kibiashara. Kando ya kongamano hili, katibu tawala mkoa wa Arusha Richard Kwitega anasema kuwa taifa lina nafasi kubwa ya kunufaika na soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia vijana na wanawake.
Lakini tuna mambo mengi ya kuweza kufanya kama vijana baada ya kupata elimu, namna kuweza kujiinua katika uzalishaji na kuingia hasa kwenye ujasiriamali, kuweza kutoa mchango wao mkubwa katika uzalishaji na kutoka nje ya nchi yetu, na kuweza kusema vijana wetu wahamasishe zaidi na kubadilisha fikra waweze kuweza kufanya uzalishaji nje ya nchi yetu.
Lakini pia akasisitiza umuhimu wa vijana na wanawake kuhamasishwa ili waweze kukabiliana na soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa maana kwamba sisi wa Tanzania lazima tufike mahali tuone nafasi yetu ya kushiriki katika hili. Tuna ubunifu na utaalamu tulionao, lakini namna ya kushiriki, ndio maana tunasema border to border, kwa maana tukimaanisha tutoke nje ya maeneo tulionao twende hata nje ya nchi yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha ufundi Arusha Dr. Richard Masika amesema kuwa chuo hicho kimeandaa mtaala kuhusu utaalamu wa mafuta ili kutoa nafasi kwa vijana nchini kujiajiri katika mradi wa bomba la mafuta litakalojengwa kutoka Uganda hadi bandari ya Tanga.
Ujenzi wake utaanza hivi karibuni. Sisi tayari tumeshajiandaa na tunaandaa vijana ambao watashiriki kwenye kazi hiyo, kwa sababu ni vijana wengi sana watahitajika katika ngazi ya ujenzi, katika ngazi ya uendeshaji na vile vile utunzaji na ukarabati. Tuanzisha program ya Pipeworks Oil and Gas Engineering kwa ajili ya kutoa vijana ambao watafanya kazi kwenye eneo hilo.
Naye mwandaaji wa kongamano hili, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la The Foundation for Civil Society Francis Kiwanga akaelezea lengo la kongamano.
Tufanye kazi na vijana tubadilishe fikra. Tufanye kazi na vijana tuongeze ubunifu. Tufanye kazi na vijana kubadilisha kuna kuondoa uoga. Tufanye kazi na vijana na kuongeza pia kujiamini ili kuweza kuchangamkia hizi fursa mbalimbali ambazo ziko Afrika ya Mashariki.
Kongamano hili la siku moja limehudhuriwa na vijana na wanawake zaidi ya 1000 kutoka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.